Mwanamuziki kutoka pale nchini Nigeria ambao tunamfahamu kama WIZKID ama Starboy ni moja katika wasanii ambao wanafanya poa sana katika kipande kile pale cha Nigeria, lakini mziki wa Nigeria ama mziki wa Afrika ameonekana kukamata sana, yani moja katika icon kubwa sana za Afrika ambazo zinatambulika kutoka nje. So WIZKID ameweza kutoa appreciation yake au kukubali ama kuvutiwa na ushirikiano wake kati yake yeye pamoja na mwanamuziki kutoka pale nchini Marekani ambao anajulikana kama BEYONCE katika wimbo maarufu ambao waliufanya kwa pamoja ambao unajulikana kama Brown Skin Girl, moja katika ngoma ambazo zimekuwa na collaboration kali sana kati ya WIZKID pamoja na BEYONCE. Yani kitu ambacho kinatoka hapo kati mtwangu ni moja katika vitu vikubwa sana. Hapa ni moja katika ngoma ambazo zimefanywa na WIZKID pamoja na BEYONCE, moja katika ngoma ambazo zilikuwa nje ya expectation au matarajio ya WIZKID. WIZKID alitarajia kwamba atafanya mziki huo kwa ushirikiano mkubwa sana, lakini pia bila ya pesa yoyote kutokana na heshima ambayo BEYONCE anayo. WIZKID ameona ya kwamba anafanya mziki ama anafanya ngoma ama kolabo na msanii mkubwa sana, lakini pia ni moja katika wasanii ambao wana heshima kubwa sana katika industry ya muziki. So aliamua kufanya mziki huo au aliamua kufanya project hiyo akitarajia ya kwamba hatoweza kumchaji BEYONCE hata shilingi 100, yani hakutaka pesa yake hata kidogo, lakini BEYONCE alikuja kwa maono tofauti. WIZKID alifunguka akisema ya kwamba nilipokuwa nawasiliana pamoja na BEYONCE kuhusu kushiriki kwenye wimbo wa Brown Skin Girl, nilitaka kufanya bure kabisa kwa sababu nilimchukulia kama mshauri mkubwa sana na mtu ambaye namheshimu sana. Hata hivyo alisisitiza ya kwamba lazima nilipwe. Yani alisema WIZKID ya kwamba BEYONCE alisisitiza ya kwamba ukiachana na heshima ambayo anayo, ukiachana na the way ambavyo anamchukulia na ukubwa wake wote, huyu mwanadada BEYONCE alisisitiza ya kwamba ni lazima WIZKID alipwe. Yani asitumie ukubwa wake, asitumie umaarufu wake kufanya kazi bure pamoja na WIZKID. Aliongeza kwa kusema ya kwamba BEYONCE alimpa fursa ya kuamua kiasi cha malipo ambacho yeye anataka kulipwa. Yani WIZKID alipewa nafasi ya kutaja kiasi ama kiwango cha pesa ambacho anataka kulipa kutokana na ngoma ambayo anataka kufanya pamoja na mwanadada huyu BEYONCE ambayo inajulikana kama Brown Skin Girl. Moja katika kazi ambazo ni kubwa sana, moja katika project ambazo ni project kubwa sana. Lakini WIZKID anasema ya kwamba hakutaja kiwango maalumu. Alisema ya kwamba aliniuliza ni kiasi gani ambacho ningependa kulipwa, nikamjibu chochote kile ambacho unaweza ukanilipa, unaweza pia ukafanya hivyo. Nilishangazwa sana na alipoamua kunilipa dola milioni 5, yani takriban bilioni 127 za Kitanzania, pesa mingi sana. So kile kipindi ambacho WIZKID alipewa nafasi ya kutaja kiwango cha pesa ambacho angeweza kutamani kulipwa na BEYONCE kwenye hii project ambayo wanataka kufanya ya Brown Skin Girl, alipewa hiyo nafasi, then hakutaja kiwango chochote, hakutaja kiwango maalum, akisema ya kwamba chochote ambacho unaweza ukaamua kunilipa ni fresh, inaweza ikawa ni sawa tu, kwa sababu heshima ambayo alikuwa anaiona ama the way ambavyo alikuwa anamchukulia BEYONCE ni alikuwa anamchukulia kwa heshima kubwa sana. So alitarajia kutokulipwa hata shilingi 100, lakini BEYONCE alilazimisha ya kwamba au alisisitiza ya kwamba ni lazima WIZKID alipwe kutokana na project hii. So alikuja kumwambia kwamba unaweza tu ukanipa kiasi chochote cha pesa ambacho wewe unataka. So BEYONCE alimkabidhi dola za Kimarekani milioni 5 ambao kibongobongo ni kama bilioni 127 hivi, pesa mingi sana. Na zaidi ya hayo aligharamia safari yake, malazi ya WIZKID ya hotelini pale pamoja na usafiri wa nchi hiyo ya Marekani. Alifafanua kwa uzaidi moja katika vitu ambavyo alikuja kufunguka WIZKID kwa taharuki kubwa sana. Kwa upendo pamoja na heshima, WIZKID alimsifu sana BEYONCE kwa nafasi ambayo alipewa katika wimbo huo, lakini pia alisema ya kwamba yeye ni malaika ambaye anamheshimu sana, lakini pia ushirikiano huu ulikuwa wa thamani kubwa sana kwake WIZKID kwa sababu Grammy ya kwanza kabisa ilitokana na wimbo huu. Kama tunavyojua, BEYONCE ni moja katika watu ambao wamepokea Grammy nyingi sana, wamepokea tuzo nyingi sana pale nchini Marekani, lakini pia ni moja katika wadada ambao wamepokea tuzo nyingi zaidi kuliko watu wote duniani baada ya Michael Jackson. Ameweza kupokea Grammy 32. Moja katika vitu ambavyo vilishangaa, ambapo ulitambulika kama wimbo wa kipekee zaidi ambao unasherehekea uzuri wake wa wanawake wenye ngozi nzuri zaidi na ngozi ya kahawia.
So tuliona ya kwamba wimbo huu ni moja katika ngoma ambazo zilitoa tuzo kadhaa ikiwemo tuzo ya Grammy kwake WIZKID, moja katika kazi ambazo zimefanya vizuri sana, lakini pia zimekuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wake WIZKID. Ni ngoma ambazo zimemfanya yeye kumheshimu zaidi mwanadada BEYONCE kutokana na kile ambacho amekifanya pale ndani. Ameweza kumsogezea mafanikio makubwa sana kupitia ngoma ile, lakini pia ni ngoma ambayo ameweza kuifanya kinyume na matarajio yake kutokana na heshima ambayo BEYONCE anayo. Alitaka kufanya kazi ile bure kabisa, lakini cha ajabu zaidi BEYONCE alikuja kusisitiza ya kwamba ni lazima WIZKID alipwe, na hata baada ya kuambiwa kutaja kiwango cha malipo ambacho anatamani kulipwa, alikuja kustaki kidogo, haelewi ataje shilingi ngapi, lakini baadaye BEYONCE alikuja kumsogezea dola za Kimarekani milioni 5 ambao ni pesa mingi sana. So moja katika vitu ambavyo kwake yeye WIZKID ni kama heshima kubwa sana, ni kama vitu ambavyo vimeshikilia historia yake ya muziki kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hii hapa ndo ngoma ya kwanza kabisa ambayo inamfanya WIZKID kupokea Grammy yake ya kwanza kabisa. Tumeona ya kwamba BEYONCE ni moja katika wadada ambao anaweza nikasema wapo katika familia moja na Grammy, yani udada hachezi mbali na Grammy kabisa, yani kidogo tu anaokota kitu hiki hapa. So Grammy kwake ni kitu cha kawaida sana. So kufanya kazi na BEYONCE, WIZKID ameweza kuona mafanikio makubwa sana, lakini pia ni moja katika kazi ambazo zimemfungulia milango mingi sana. Ameweza kufanya kazi nyingi sana na wasanii wa nje, lakini pia kolabo nyingi kali zimeweza kutokana na hii ngoma ya Brown Skin Girl. Ni moja katika kazi ambazo zimemfungulia milango mingi mikubwa sana. So tumeona ya kwamba moja katika kazi ambazo kwake yeye WIZKID zimeweza kushikilia historia ya maisha yake ni ngoma ambayo amefanya na BEYONCE ambayo inajulikana kama Brown Skin Girl. Unaweza ukanipanga hapo kwenye uwanja wa comment kitu gani ambacho umekiona kwa BEYONCE, lakini pia unaweza ukaona nini katika maisha ya WIZKID kupitia muziki wake. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time na hii hapa ni JittuH Media.